Unakumbuka lile tukio la kuporomoka tope katika mlima Hanang na kusababisha maafa kwa wakazi wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara mwishoni mwa mwaka jana? Je, unakumbuka zile nyumba zilizozolewa na kufunikwa na tope hilo? Baada ya tukio lile, serikali ilichukua hatua za haraka kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo, ikiwemo ujenzi wa zaidi ya nyumba 100 za wakazi wa eneo la Walet ambazo zilizolewa na kufunikwa na tope hilo. Hali kadhalika, zaidi ya kilomita 74 za barabara zilizokuwa zimeharibiwa vibaya na maporomoko hayo zimerejeshwa baada ya serikali kupitia Wakala ya Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kuzijenga barabara hizo. Na hapa meneja wa TARURA wilaya ya Hanang, Mhandisi Paul Mlio, anaeleza zaidi.
Mwaka jana, mwaka 2023, tulipata mafuriko ya maporomoko ya matope Mlima Hanang, ambapo katika mtandao wetu uliweza kuathiriwa karibu takriban kilomita 74.7 ziliathiriwa. Kati ya hizo kilomita 19.7 zilikuwa ndani ya mji wa Katesh na kilomita 55 ni zile pembezoni mwa mji wa Katesh. Tuliweza kurejesha huduma za jamii kama kawaida, zikarejeshwa kwa kutumia, tulipata fedha za mfuko wa barabara, tukaweza kurejesha mawasiliano pamoja na kutoa huduma, kwa sababu kuna nyumba zingine ziliingiliwa na tope na kuweza kutoa tope kwenye nyumba 61, makazi 61. Pamoja na hayo, tulikuwa na jukumu la kutengeneza barabara kuelekea kwa walioathiriwa na mafuriko eneo la Wareti, ambapo kilomita 13.5 tumezijenga kwa kiwango cha changarawe. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutuwezesha na kuwawezesha waathirika wa mafuriko hayo kupata makazi mapya.
Kurejea kwa mawasiliano ya barabara hizo wilayani humo, hususan katika eneo hilo lililokumbwa na adha hiyo ya maporomoko ya tope, kumeleta afueni kwa wananchi, ikiwemo kuendelea kufanya shughuli zao za kila siku, kama anavyoeleza Robert Petro, mkazi wa eneo hilo.
Sisi tulipata, kama unakumbuka, mwezi wa 12 tulipata maafa makubwa sana, ndugu zetu walipotea, lakini mama aliahirisha safari zake, alikuwa yuko nje ya nchi, akatuma serikali nzima hapa ikatusaidia, na leo ndio unaona hali ni shwari na watu tunaendelea na biashara zetu na kazi zinaendelea na barabara zimejengwa. Tunaendelea kumshukuru. Sisi hatuna cha kumlipa, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza, na mimi na imani 25 tutampa zawadi yake sisi kama wananchi wa Hanang kwa ujumla.
Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.